Stori nambari 2, msikilizaji wetu na mtazamaji wetu, ni stori ya kikatili. Inasema ukatili mtupu, watoto 10,000 wabakwa mwaka 2022. Watoto 10,000 wamebakwa mwaka 2022. Ukatili mtupu. Tuna taifa la kikatili kweli kweli. Watoto 10,000. Taarifa hii inasikitisha sana, kama especially kama ni mzazi kama mimi.
Yeah.
Kama hujawahi kuwa mzazi katoto kaka anakuja baba baba,
Mm. Mm.
Alafu tayari kamesha fanyiwa vitu kama hivyo.
alafu kwa hiyo ni story kidogo ambayo tutafakari kama taifa.
Hata kama sio mzazi, kiukweli inatafakarisha tu kibinadamu, kama kweli una hofu ya Mungu.
Mbona haya mambo, yes, mbona haya mambo zamani hayakuwepo?
Mm.
Ni nini leo hii mpaka imagine watoto 10,000 ambao hawana hatia?
Hawa watoto wa 10,000 wa mkoa mmoja ama mikoa
Nchi nzima, takwimu za nchi nzima manake
Nchi hiyo ni nchi. Manake unaanza mmoja, yani mtoto wa kwanza mmoja amebakwa 2, 3, 4, 5, 6, 100 mpaka 10,000.
mpaka 10,000.
Na
Manake ukiwapanga hapa
Ukiweka pale Kambarage wanajaza uwanja ujue.
hata robo au nusu uwanja kabisa, kweli kabisa.
wametoa watoto labda mkoa gani ambao ndo unaongoza zaidi katika kufanyiwa vitendo hivyo?
Kamata gazeti la Uhuru mwana, ukurasa wake wa 5 linapatikana, lakini tutafakari na moja ya vitu ambavyo ni changamoto kubwa pia ni pamoja na kuto kujali mtoto yuko wapi, lakini pia kesi hizi nyingi mbaya zaidi ushahidi umekuwa unapotea.
Kwa kweli.
Yaani mzazi au mlezi au jamii inakuta mtoto amebakwa, alafu akishamaliza huko sijui nini hilo tukio kuamaki, wanakambia nani dada muogeshe mtoto twende polisi.
Biashara imeisha mzee.
Biashara imeisha.
Na wengi hawana hiyo elimu, wengi hawajui kwamba labda kumuogesha ndo unatoa evidence.
Kwa hivyo unatoa. Kwa hiyo ukija kwenda kwa daktari manake kwenye
Mm.
Hakuna chochote kinachoonekana.
ile na kuna kinachoonekana. Kwa hivyo nafikiri inapotokea pia ni vizuri akapelekwa katika hali ya hivyo hivyo, lakini pia tuache ya mambo kuyamaliza kifamilia na kijamii.
Yeah, hizo zimekuwa nyingi sana hizo.
Mnaanza mnakutana kutana, mnaanza mnakutania baa, mnakutania wapi, au sijui nani. Hii ikishatokea weka uso wa mbuzi kusudi iwe mfano wa, na ile ndio tunarudi pale ya kwamba watu kama wanaobaka watoto hukumu zao ziende live runingani, watu waone fulani fulani
Yeah, kabisa. Ni kweli.
Kweli.
anahukumiwa miaka mingapi kwa sababu alibaka mtoto. Itakuwa fundisho. Tuanze kwenye story ya kwanza alafu tusepe.
Story namba 1.
Story nambari 1, mabibi na mabwana, leo ni raha karaha ndoa za vyuoni. Raha na karaha ndoa za vyuoni.
Okay.
Mwana.
Mwana unaelewa?
No.
Mwana.
Ndoa za vyuoni kwa maana ya wanafunzi ama what do you mean?
Habari hii inaandikwa kutoka Dodoma na gazeti la Mwananchi kwenye ukurasa wake wa 16 ikisema achana na uhusiano wa kiuni kiuni unaochangia kuwepo kwa zinazoitwa ndoa za rejareja vyuoni kwa wanafunzi.
Sasa si ni watu wazima jamani.
Wengi wa wanavyuo wa elimu ya juu, zipo nyingine ambazo ni rasmi lakini zenye uwalakini. Yaani kuna zile za rejareja, lakini kuna mpaka watoto wanapatikana na nini, umeona,
Rasmi kivipi? Yaani zipo rasmi? Hizo nyingi watoto wanapatikana kibao kibao.
Alafu ni kawaida tu.
na mpaka watu wanapatikana, wazazi huku wanaotoa karo hawana taarifa.
Hawana taarifa Kabisa hizo zipo sana.
Wao kwa wao wanaendesha each and everything.
Mm.
Lakini
Kwamba una binti pengine mdogo wako amekwenda chuo mkoa mwingine, anafika huko anapanga chumba kimoja na jamaa.
Ndio. Na jamaa wanaishi wote,
yeah.
Wanaishi wote pale.
wanapika,
Na hata ile
Pika pakua inaitwa ile.
wanapakua,
mwaka wa kwanza anaweza akaanza akawa anaishi labda yeye na marafiki zake, lakini kuanzia mwaka unaofuata ama semester inayofuata, kama yuko na jamaa yake pale ndo anaona
kuwa.
Ndo tayari.
wajiorganize, waepushe gharama za hapa na pale.
Na zile ndoa mara nyingi zake huwa zinaishia baada ya chuo.
Bana, sijui kwa nini nyingi huwa zinaishia hapo yani.
Kwa sababu ni kwamba kisaikolojia tu, kama huyu mtu alikotoka alikuwa na watu, amefika chuoni amemuona mtu fulani kababaika naye, kaingia naye kwenye mahusiano kwa sababu ya ile community. Maana yule mtu atakapotoka pale akaenda pia kazini, atakutana pia na watu wapya, atababaika nao pia, ataanza relationship.
Hata kazini sometimes unaweza ukawa umeenda mbali field.
Yeah, field tu. Kwa hivyo sasa tusikize baadhi ya wanachuo alafu tutakuwa tunaondoka.
Kweli.
Wao wanasemaje, inatokana na nini, na je hili swala lipo na wazazi wanajua?
Ni kweli kabisa swala kama hilo lipo na kwa wanachuo linafanyika. Wanachuo tena unakuta yani ile mkiingia first year, mwaka wa kwanza kabisa mmeshajua sasa hivi mmetambuana, ile siku za mwanzo hapo mmeenda kukutana sijui kwenye registration, lakini pale ndo mazoea yanapokuja. Mtapangiwa hostel za kukaa, lakini mabadiliko huwa yanakuja baada ya first semester.
Mtaani kwetu na majirani zangu wanafunzi, na tunaona masuala kwamba wanaishi kindoa kabisa, lakini wazazi hawajui na watu wengine wa mtaani wanatambua kabisa wanafunzi hawa wanaishi.
Ila tatizo ambalo linasababisha mpaka mambo yanakuwa hivi kutokana na sera za chuo.
Kwa mfano vyuo vingi unakuta hazina hosteli za kutosha. Vitu vingine ni kama unakuta mwanafunzi mwingine anataka vitu vya high class kiafu hana hela.
Tatizo linaanzia kwamba kwanza wanaanza kwenye makubaliano kwamba kijana anaweza akamuomba binti au binti naye, yani inafuatana jinsi wenyewe wanavyoishi kwenye mahusiano yao, kwamba sasa bwana ni bora tu mimi naona labda huku ndani kama kuna labda mimi sitaki kukaa huku ndani, njoo basi wote tukae nje, kwa sababu wanajua kwamba uwezo wa kifedha wanao, labda binti kwao fedha ipo, kijana naye kwao fedha ipo, anasema basi mbona tutaweza kuchanga, njoo tununue kitanda, tununue nini, tuanze. Lakini sababu kubwa ya hivi vitu vinatokea ni mmomonyoko wa maadili. Jinsi sasa hizi dunia inavyoenda, mambo yanabadilika.
Maana mhariri, nakushukuru sana.
Asante sana Bisa.
Umetisha sana.